Kiasi cha shilingi milioni 618 kinakwenda kutatua changamoto ya ukosefu wa maji safi na salama katika kijiji cha Liangweni kilichopo halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma, ambapo mradi wa maji umekamilika kwa zaidi ya asilimia 90 na unatekelezwa kupitia wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Na huyu hapa ni Injinia Sheila Kimweli ambaye ni kaimu meneja wa RUWASA wilaya Songea. Amesema mradi wa maji unaotekelezwa katika kijiji cha Liangweni umegharimu kiasi cha shilingi milioni 618 na utahudumia wananchi wapatao 3421 wa kijiji hicho.
Hapa kuna tanki lenye ujazo wa lita 100,000 la mnara wa mita 4. Pia tumejenga vituo 11 vya kuchotea maji. Pia tumejenga pump house na tumelaza bomba umbali wa kilomita 14. Mradi wetu huu chanzo chake ni kisima ambacho kina uwezo wa kuzalisha lita 168,000. Mradi huu ukikamilika utahudumia wananchi wapatao 3421 katika kijiji hiki cha Liangweni. Gharama ya mradi kwa ujumla ni shilingi milioni 618 na mpaka sasa katika hatua za utekelezaji kwa upande wetu tumefikia karibia asilimia 90. Hapa kazi kubwa iliyobaki ni kwa upande wa TANESCO, ila pia wao wapo katika hatua nzuri kwa maana kwamba wamesha tuwekea transformer. Hapo bado tu service line ili waruhusu umeme na huduma ya maji ipatikane katika kijiji cha Liangweni.
Kukamilika kwa mradi wa maji katika kijiji cha Liangweni kunaenda kutatua changamoto kubwa ya ukosefu wa maji safi na salama katika kijiji hicho, ambapo wananchi wanatumia maji ya visima vya jadi ambavyo ni hatarishi kwa watoto wao.
Tunaomba hayo maji watusaidie kwa uharaka sana, maana kifuko watoto wetu wanateseka na haya maji ya kuvuta. Tunaomba watusaidie kwa uharaka sana. Sio mwaka uliopita, ni kweli watoto wengi sana wametumbukia visimani mpaka ikafikia stage wa serikali wakaamua tufukie hivi visima.
Upatikanaji wetu wa maji tunapata ndo hivyo kama mnavyotuona, shida sana. Kama hivi sasa maji ya kiangazi ndo hamna, alafu ndani yake kuna wadudu, kama hivyo watu tunaumwa matumbo kuharisha, tuna matatizo sana kuhusu maji.
Ikafikia hatua wananchi wakawa wanajichimbia visima vyo kwenye kaya zao ili kujinasua na hii changamoto ya maji. Hivyo visima vilikuwa hatarishi kwa wananchi, hasa watoto wa chini ya miaka 5 kuweza kuzama kwenye hivyo visima.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.